Mtoto anayetajwa kuwa na umri wa mwezi 1 na siku 10 anadaiwa kuibiwa katika mazingira ya kutatanisha na mtu ambaye bado hajafahamika. Tukio hilo linadaiwa kutokea katika mtaa wa Mpanda Hoteli uliopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi baada ya mtoto huyo kuwa amebebwa na mtoto mwenzie mwenye umri wa miaka 6 kisha kukutana na mwanamke ambaye hakuweza kumfahamu na kumragai kwa shilingi 200. Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Jana majira ya saa 4 asubuhi nimeibiwa na mtoto wa kiume. Alikuwa amebebwa na mtoto wa umri wa miaka 6. Alikuwa akimleta kuja nyumbani kunyonya. Akatokea mdada akamwambia naomba huyo mtoto. Akamwambia huyo mtoto nampeleka kwa shangazi. Akamwambia mlete. Mtoto huyo alipokataa kumpa yule mtoto, akamfungulia akamwambia chukua 200, kanunue sabuni kanikuta huko kwa bibi yako. Akasema haya, lakini usiende huko, shangazi ataenda kunichapa. Akasema utanikuta kwa bibi yako. Akaondoka mtoto akawa ameenda dukani, kanunua sabuni, anarudi akumkuta yule mtu. Akaingia huko kwa bibi yake akumuona. Ndo akaja nyumbani akaniambia, shangazi, kuna mama kachukua mtoto, kaniambia nimkute kwa bibi nikamletea sabuni ya 200, ila mimi nilikataa kumpa mtoto. Nikasema alikuwa ni maeneo gani? Akasema ni hapo kwenye kichochoro. Alitokea upande gani? Alitokea upande wa huko kwenye kichochoro. Basi nikasema sasa utajua atamtafutia wapi mtoto. Ndo kakaja akatoka umri wa miaka 7, kakike. Akaniambia mama mdogo, nimekutana na huyo mama amebeba mtoto, kavaa dera jekundu na kofia ya kijivu, kambeba Samiri. Nikamwambia alikuwa anaenda wapi? Akasema alikuwa na kifungashio anaenda mwendo wa kasi huku kama ateremka machinjioni. Basi mimi nikawa nimewambia ndugu zangu, tukawa tumeshuka machinjioni. Tumemtafuta hatukumuona. Tukawa tumeenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Nimepotelewa mtoto wa mwezi 1 na siku 10. Nilipewa habari mida ilikuwa ya saa 6. Unaona. Baada ya hapo mchakato wa kuendelea kumtafuta mtoto tumemtafuta lakini hatujampata mpaka dakika hii. Kwa tunaendelea na mchakato huo.
Kwa kweli swala hili linanisikitisha sana. Mimi ni kama bibi mtu. Niliposikia nikawa nimekuja, tukaanza kutafuta kutafuta, tumetafuta hadi huko, tumeenda Msunkumilo wapi, lakini hatukufanikisha.
Mama mzazi wa mtoto huyo analihusisha tukio hilo na mwanamke ambaye alikuwa mke wa mume wake.
Tumeondoka mpaka kituoni kule. Mimi lakini nikamwambia mimi na wasiwasi na mashaka na mtu ambaye ni mke mwenzangu anaweza akashiriki hiki kitu kunikomoa. Akasema una wasiwasi naye kwa nini? Nikasema huyu aliolewa na mume wangu akaachana miaka mingi kabla sijaanza kuishi naye. Walipoachana mume wangu huyu mwanaume akaja huku ndo akanioa. Baada ya hapo tumeishi, nimezaa mtoto wa kwanza, huyo mwanamke hajaja, alikuwa ameenda kuolewa huko. Nikazaa mtoto wa pili, ndio mtoto ameanza kutembea akaonekana huyo mwanamke huko anamtafuta mwanaume. Akaja kutuma watu wambembelezee mwanaume akiwemo na wifi yangu. Mwanaume akawa anakataa kurudiana naye. Hivyo hivyo anakataa. Baada ya hapo akawa ananifanyia mimi vituko kama anaishi na yule mwanaume. Mimi nikawa namwagiza wifi yangu, mimi sitaki hizi tabia, kama anaishi na mwanaume waishi naye huko huko, mimi sitaki vituko. Lakini vituko vikawa vinaendelea. Baada ya hapo nikapata ujauzito. Nimepata ujauzito, nimekaa na mimba miezi 11. Vituko vya yule mwanamke vikawa vinaendelea, nikipita nafanya vituko. Mpaka hiyo siku tukio limetokea, ndo maaskari wakasema tukamkamate. Wamemkamata, wamempeleka kituoni, wakamchukua na wifi yangu wakampeleka kule na mama mkwe wangu. Mpaka leo wapo huko, sijapata mwafaka wowote wa kuonekana kwa mtoto.
Baadhi ya majirani wamesikitishwa na kitendo hicho, huku mwenyekiti wa mtaa wa Mpanda Hoteli akiahidi kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha mtoto huyo anapatikana.
Kwa kweli tukio limetusikitisha sana kwa kupotea kwa huyu mtoto, kwa sababu tangu nimefika Mpanda sijaisikia. Tulipopewa taarifa za huyu mtoto, kwa hiyo tumeumia sana. Tumefanya ushirikiano kwenda kutafuta mtoto tangu kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Hatukufanikisha kumpata huyu mtoto. Mpaka saa hizi bado tunaendelea kumtafuta mtoto. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano. Atakayemuona huyu mtoto, mtoto wa mwezi 1 na wiki 2. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu wote wa Tanzania. Atakayemuona huyu mtoto atoe taarifa kituo cha polisi.
Lakini kwa maelezo walinieleza mama huyo hawamjui na mtoto aliibiwa, alikutwa amebebwa na mtoto mwenzake.
Kwenye uchochoro wa kutoka nyumba husika kwenda barabarani.
Tukio hili limetugusa kwa namna moja ama nyingine, kama lilivyowagusa wananchi, lilivyowagusa familia, lilivyomgusa mama na baba mzazi wa mtoto, ndio hivyo hivyo limetugusa na sisi kama viongozi wa serikali. Kwa hiyo tumelipokea kwa masikitiko makubwa, lakini niahidi kwamba kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha mtoto huyu anaweza kupatikana. Kwa jana magari yote ambayo yanasafiri kwenda vijiji mbalimbali pamoja na mikoani yaliwekewa beria, na jeshi la polisi tayari limeshaweka utaratibu wa kuhakikisha kila abiria mwenye mtoto basi taarifa zake zinatoka kabla safari haijafanyika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amevitaka vyombo vya usalama kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha mtoto anapatikana na watuhumiwa wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
Nitumie nafasi hii kuagiza jeshi la polisi kuhakikisha mtoto huyu anapatikana na mtuhumiwa ama watuhumiwa waliohusika kwenye sakata zima la wizi wa huyu mtoto wanapatikana. Wilaya yetu ya Mpanda bado ni ndogo, sio kubwa kiasi kwamba vyombo vyetu vya dola vinaweza kushindwa kumpata huyu mtuhumiwa, hapana. Kwa hiyo niagize jeshi la polisi kuongeza nguvu, kuongeza intelijensia, lakini pia vyombo vyote vya usalama katika wilaya yetu ya Mpanda vishirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha mtoto anapatikana pamoja na hao watuhumiwa ama mtuhumiwa aliyeshiriki kwenye tukio hili la kuiba mtoto anapatikana, na hatua kali kwa mujibu wa sheria pia ziweze kuchukuliwa. Nitoe rai pia kwa wananchi wa Mpanda kujiepusha na vitendo vya uhalifu, vitendo vya uvunjifu wa sheria ikiwemo tukio hili ambalo limetokea la kuibiwa kwa mtoto. Na kwa taarifa za awali zinaonyesha aliyeshiriki kwenye wizi wa kumwiba huyu mtoto ni mtu mwenye maumbile ya kike. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa wilaya Mpanda kuishi kwa kuzingatia sheria. Kama serikali hatutamvumilia yoyote ambaye atahusika kwenye tukio la namna yoyote ile la uvunjifu wa sheria.